Afunge mtu anafunga mwezi wa kimataifa, mwezi wa BAKWATA ndo kama mnavyouita. Mimi sijui kama kuna mwezi wa BAKWATA na mwezi wa kimataifa, mimi sijui mwezi wa kimataifa na mwezi wa BAKWATA. Hayo maneno yenu Waislamu nyie mliowapata hayajulikani, katika vitabu hayapo, katika kitabu hayo hayapo. Kitabu kinasema sumu liruyatihi wa aftiru, au sumu liruyati sijui kimataifa wa aftiru liruyati BAKWATia.
Ruyatihi.
Hakuna, sio yanayozungumzwa, yanazungumzwa moyo. Lakini leo imekuwa zogo na wenzetu wamekaa pembeni wanaangalia, tazama wanavyogombana. Mimi siku nasema ukitaka kufunga kimataifa funga, ukitaka kufunga nyumbani wa mwezi wako funga. Yote yamethibiti katika vitabu siku nyingi sana, siku kabla sisi hatujazaliwa, kabla mashehe zetu hawajazaliwa, wacha sisi wa sasa. Lakini msigombane, utaratibu upatikane. Utaratibu binafsi, mimi mwenyewe ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani. Mimi ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani popote nitakapokuwa, mimi muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani, ndio roho yangu inatumaini. Siwezi kufunga kwa mwezi wa mbali, siwezi, haitotokea sasa hivi bado. Lakini sigombani na wewe uliamua kufunga huko, na wewe usigombane na mimi. Nakuomba tafadhali, hicho umekiona wenyewe kinakufaa na mimi hiki kinanifaa. Mimi mwenyewe ile hadithi ya Kuraib huniambii chochote, ndo ile ile hadithi yangu, ndo ile ile. Huwa hutosheki na kuuona fulani. Sasa hakadha amarana Rasulullah, mimi ndo mimi.
Sallu ala nabi ya jamaa.
Alosema maneno yale sio Omari Kawambwa wala mzee Pongwa wala Sheikh Muhammad Ayubu Sheikh wangu huko, ambaye kasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha. Maneno yale kasema nani? Abdullah bin Mas'ud, bwana mkubwa, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin hivi. Wewe unajua habari za Abdullah bin Abdullah yule? Unafikiri alikuwa anakaa pale anauza kanzu pale? Hii wewe vipi bwana? Abdullah yule sio huyu Abdullah huyu tunamjua sisi Abdullah, tunamuita ulama. Abdullah sahaba yule anasema hakadha amarana Rasul. Na wewe kama una yako sikugombana na wewe haka, lakini mimi na wewe tukutane katika moyo mmoja, wala ilaha, tukutane hapo tu. Tukikutana hapo mambo yetu yanaenda vizuri tu. Umeelewa vizuri? Haya maneno huyasema mimi siku zote, na leo narudia tena na nitarudia tena, msizugwe jamani. Wala sina hoja nyingi mimi katika hoja yangu, tukutane katika. Kwa hiyo ninaposomaga vitu kama hivi mimi basi huwa nalipuka kusema mambo kama haya. Sasa hivi hatusaidiani Waislamu wenyewe kwa kuangalia matabaka yetu, kuangalia kabila zetu, kuangalia nini rangi zetu, kuangalia manhaji zetu, kuangalia sijui huyu kasoma wapi, huyu kasoma Misri, huyu kasoma Saudia, huyu kasoma Afrika, huyu kasoma Sudani, huyu kasoma, wewe umesoma Yemen. Sasa kama wewe utafuata, kwa sababu wewe mimi nimekusomesha, alafu ukaenda Yemen, sasa unamfuata nani? Yemen mie. Mashaka watu